Baada ya klabu ya Yanga kupata sare tatu mfululizo za ligi kuu, mashabiki wa Simba wameibuka na matumaini na kuamini kwamba inawezekana ikawa ndio ishara ya kupoteza alama na wao kutetea taji lao la tano la ligi kuu soka Tanzania bara. Baada ya game kumalizika kwa Simba Sports kuwa wamepata ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Kagera Sugar, huku wakiwa wanaweka tofauti ya alama 8 dhidi ya Yanga ambaye anaongoza pale kileleni. Tupata nafasi ya kuzungumza na mashabiki wa Simba, wana nini cha kuzungumza kuhusiana na matokeo ya mchezo huo?
Mchezo ulikuwa sio mbaya, bwana, mchezo ulikuwa mzuri na tumeshinda, tumepata muhimu pointi 3, na ndio tulikuwa tunazihitaji pointi 3, kwamba tunavuta wa ubingwa. Mwana mtani akianguka kidogo tu ubingwa sisi tunachukua.
Na unavyoona mtani nafasi ya kuanguka anayo na nyinyi mnachukua ubingwa.
Kwani huu mpira bwana, mwana mpira wakati wote inatokea maajabu aina yote, lakini namwambia mtani asilegeze kamba, akilegeza kamba mimi ubingwa unachukua.
Muchacho, tunasema unaenda kumpa zawadi mchezaji gani? Labda na ni kwa nini ambacho kimekuvutia kwenda kumpa mchezaji?
Zawadi yake kutoka ile mechi ya Simba na Yanga ya Enoch, nilimwadia kwamba mimi kwamba akimzuia Mayele nitampa zawadi yake ya mbuzi.
Nani? Wewe umekuja naye mbuzi leo?
Mbuzi sikujua, lakini na mzigo wake nitakumpa.
Upi huo?
Wewe sikujua mwenyewe nao mzigo wake kwenye bahasha yangu mwenyewe. Wako ndiye kumnunua huyo mbuzi.
Kwa hiyo utarajie kwamba una siku maalum kwenda kumpa mbuzi.
Leo nampa mzigo wake, atakwenda kununua mwenyewe mbuzi wake.
Anaenda kumpa mziwa kununua mbuzi.
Akawa mbuzi wake aende kanunue Inonga.
Inonga.
Maliza chochote basi baada ya mchezo kumalizika, chochote kipi ambacho unacho.
Hasina matamanio mwakani tu, masuala ya mwakani tu. Timu tuibadilishe tu, tutafute wachezaji wengine wazuri tuwaweke basi.
MZEE Muchacho, Simba amepita mabeki wengi sana ambao wamecheza vizuri, lakini sasa hivi Inonga Baka anasifiwa sana. Labda unadhani kitu gani ambacho kinamtofautisha Inonga Baka na mabeki waliowahi kupita Simba?
Yule beki kutoka hapo Kongo kule alikuwa ni mchezaji bora. Umeona bwana? Na kutoka alipokuja hapa leo kidogo kocha kamweka kwenye namba 8, sio namba yake. Namba 6 sio namba yake. Ndio maana kwa maana kacheza mpira kidogo sio mzuri. Lakini mchezaji mzuri. Na pacha yake anakuja. Umeona? Itakuwa timu nyuma huko Kasheshe. Muchacho baba lao, Simba baba lao.
Muchacho baba lao.
Asanteni.